Na karibu sasa tuingie viwanjani nikimshikia zamu mwenzangu Davis Mberi, ambapo mwanariadha nguli David Kiptum Kipkogei alinasa medali ya fedha katika mbio za marathoni za wanaume kwenye michezo ya Olimpiki maalum iliyoandaliwa Tokyo, Japan. Kipkogei aliandikisha muda wa saa 2 dakika 17 na sekunde 30 akimfuata Otto Kingstedt wa Sweden ambaye alishinda medali ya dhahabu ndani ya muda wa saa 2 dakika 16 na sekunde 10. Kwa jumla, Kenya imeshinda medali 15, dhahabu 5, fedha 6 na shaba 4 kwenye michezo hiyo.
Because this is my first time, I had the goal of getting a gold medal, but I experienced some leg cramps. But I did try my best. I pushed myself, and I'm happy that I've gotten a silver. I thank God so much. I'm very happy. It's very, very cold and it's raining, so my legs were cramping and I have an injury. So I did try my best to finish the race, and I thank God that I came in second.
He kicked off the race very well and gave a very big gap. But I think the weather conditions kind of did him in. You can see the weather is very cold, ranging from 9 degrees Celsius, and it is so windy, and the rains are also so much. But he gave a good account of himself, and we really want to congratulate him for being able to win the silver medal.
Na timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets imetuma